Arafat Haji, Yanga tutafika mbali shirikisho. Jumatano iliyopita itabaki kama kumbukumbu ya wanayanga wengi kwa kuwa baada ya miaka kadhaa waliiona timu yao ikiingia tena hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF. Yanga wakiwa ugenini nchini Tunisia walishinda mchezo wake dhidi ya wenyeji wao Club Africain na kuingia hatua makundi ya kombe la shirikisho Afrika, kitendo ambacho kilikuwa cha furaha kwa kila mpenzi, shabiki, mwanachama, makocha na hata viongozi wa timu hiyo. Ushindi huo ulimuibua makamu rais wa Yanga Arafat Haji ambaye aliweka ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulisomeka namna hii: katika kusafiri huku nimejifunza kitu muhimu, na wahenga wanasema mwerevu ni yule mwenye kuyasaka maarifa pasipo kuchoka. Wenzetu wa Al Hilal pale Omdurman na Club Africain, mashabiki wao uwanjani iwe wamefungwa au wameshinda, wanashangilia mwanzo mwisho pasipo kuchoka wala kukata tamaa hata dakika moja kwa dakika zote 90 za mchezo. Jambo ambalo natamani kuona na sisi tukiweza kulitekeleza kupitia wewe mwanachama, kama alivyosema ofisa habari Ali Kamwe, kwa kuanzisha vikundi vya ushangiliaji vya Green Bees nyuki wa kijani na Yellow Bees nyuki wa njano. Je, upo tayari mwananchi? Aliandika hivyo Arafati. Mara baada ya ujumbe huo, Champion lilimtafuta kiongozi huyo ili kueleza juu ya ufafanuzi wa ujumbe wake kwa wananchi, lakini pia katika kuelekea katika makundi ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho Afrika ambapo anafunguka namna hii. Ujumbe wako ulikuwa unamaanisha nini na kwa nini sasa hivi? Huu ndio muda ambao Yanga tunahitaji kuwa na mshikamano na kuwa kitu kimoja kuliko muda wote ule. Yanga kuingia katika hatua makundi Afrika ni furaha kubwa kwetu, lakini furaha kubwa tumefanikiwa katika utawala wetu. Ukiwa kama kiongozi pale unapoona mafanikio ambayo yalikosekana kisha akarejea katika utawala wenu, basi anakuwa ni mafanikio na inakuwa ni neema katika uongozi husika. Kwetu tuliahidi kuona Yanga inafika mbali na tumeona matunda tayari. Ndiyo maana niliandika ujumbe ule ili kuwaonyesha wanayanga ni kwa kiasi gani tunatakiwa kuwa moja kuanzia ndani ya uwanja tukiwa tunapambania ushindi. Yaani ndani ya Yanga maana yake mashabiki wao wanatuangalia kwa nguvu bila kuchoka na nje ya uwanja, kwa maana tusikubali watu watuchafue kwa maneno ambayo ataharibu umoja wetu ambao tunataka kuujenga zaidi. Ugumu ulikuwa wapi na mlifanikiwa wapi kutinga makundi ya shirikisho? Ugumu ulikuwepo mkubwa tu kwa maana ya unafahamu Yanga tulianza katika ligi ya mabingwa Afrika ambapo huko haikuwa bahati yetu, licha ya kuonyesha jitihada nyingi ya kuonyesha kuwa tulikuwa tunayahitaji matokeo zaidi. Hivyo kuangukia katika michuano hii ambayo pia hatujashiriki kwa muda mrefu ilitufanya sisi tuanze kufikiria upya, lakini malengo yetu yalikuwa sisi kuweza kutinga makundi kama ilivyokuwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ugumu ulianzia pale ambapo tulishindwa kupata matokeo tukiwa nyumbani kisha kwenda kutegemea kupata ushindi ugenini. Sisi viongozi tulikuwa tunaamini inawezekana kama ambavyo wachezaji walituthibitishia hilo. Shida ilikuwa kwa baadhi ya mashabiki ambao waliamini kuwa kazi imeisha na walianza kuaminisha watu kuwa isingewezekana. Tunashukuru kwa kuwa iliwezekana, sasa hivi ni kazi kwetu. Tulifanikiwa sisi, nadhani ni mipango ya viongozi, walimu na wachezaji walitekeleza jambo ambalo lilipelekea sisi kupata matokeo, lakini kingine wachezaji walicheza kwa nidhamu kubwa sana. Malengo ni kufika wapi kwa sasa katika michuano hiyo? Kwa sasa tumefikia hatua makundi, tunashukuru kwa kuwa haya ndiyo yalikuwa ni malengo yetu tangia mwanzoni. Hivyo kilichopo kwa sasa ni kuhakikisha kuwa tunamaliza katika nafasi mbili za juu ili tuweze kwenda hatua inayofuata. Haiwezekani eti kwa kuwa tayari tumefanikiwa kutinga katika hatua makundi basi ndio ikawa sababu ya sisi kushindwa kupambana kufanya vizuri kwa kuwa tumeshakamilisha malengo yetu. Hapana, lazima tupambane mpaka mwisho kuona wapi tutafikia, lakini tunahitaji kuweza kusonga mbele kwa kumaliza katika nafasi mbili za juu kwenye kundi letu, jambo ambalo litatuwezesha kufika hatua inayofuata ambao ni robo fainali, alisema kiongozi huyo.